Sisi wanajua wana deni letu kubwa. Hawa sio wametupiga tano. Walivyoangalia furu nondo mkoko wa Simba ile, wakaangalia hapo kuna Baka. Unajua unapomzungumzia Bakari, mimi namuita Bakari yule. Miezi miwili iliyopita unajua Cristiano Ronaldo mipira 7 kwenda.
Mipira?
7 kila keka kifuani mwanaume anachukua anaanza. Kila kitu kama unabisha picha sisi hapa Juma, hebu fungua mwanangu, fungua muone. Mwanaume anacheza na nani yule Cristiano Ronaldo. Kuna ushabiki na kuna uchambuzi. Dosa achague sehemu ya kuishi. Dosa hajijui kwenye Yanga sasa hivi anaishi katika upande gani. Mimi namwambia Dosa siku zote, angalie komenti zangu, mimi ni shabiki, mimi sio mchambuzi. Ukweli uko hivi, ile ndo Yanga asili, ile ndo Yanga halisi iliyoonekana Zanzibar jana. Yanga ambayo haina masapta sapta,
Bado hatujakuelewa hapo.
Yanga ambayo haina sokoboy sokoboy sokoboy, Waswahili wanasema. Yanga ambayo imekwenda kwa kutegemea picha ya mita 100 iende ikaamue. Ndio ile matokeo ndio yale.
Hatujaelewa.
Kwa hiyo Dosa anasema si tunamshukuru Mungu, anamshukuru shetani nani? Anaweza kutuonyesha mshukuru shetani?
Tunaanza kwa kumtanguliza Mungu.
Hawa ndio uwezo wao. Hata Mungu naye shetani anamjua.
Yaani uwezo wao ukiwa na maana ipi?
Ndio ule. Na siku zote kibaya zaidi, Yanga akikutana na timu ambayo ya kutoka nje ya nchi, yale maneno ya kimjini mjini hayakubali, Yanga hawezi kupata matokeo mazuri.
Kivipi?
Na ndio maana ukiuliza kivipi, na ndio maana jana kapigwa na APR. Kachukua gongo tatu leo anamshukuru Mungu, anapanga boti anakuja. Na yule yule atakayechukua kombe atamshukuru Mungu, naye atapanda boti atakuja. Kikubwa tu nasema utaratibu wa Zanzibar, shehe wangu pale anaujua, kama una kazi Zanzibar utakiwi, waambie warudishe hoteli, wabe mabegi yao warudi.
Dosa, mmepewa kazi ya nyumbani kwa maana ya homework. Kipi ambacho APR waliwaulizisha maswali siku ya jana? Naomba mawili au matatu kutoka kwako.
Eneo la backline namba 4 na namba 5 hawakuwa chemistry nzuri ambayo ingeweza kuzuia mashambulizi ya nani ya APR. Eneo la katikati lilikuwa liko chini sana. Na hapa tuseme, kwangu mimi naweza nikasema Yanga bila kucheza Khalid Aucho, bila kucheza kina Mudathir Yahya, Yanga itakuwa na wakati mgumu sana. Jana tumeona, sijajua kwa nini Zawadi Mauya amecheza chini ya kiwango namna ile, lakini ndio mpira, tunaweza sema alikuwa na siku mbaya kazini, lakini sio faa. Yanga kipindi cha pili imecheza chini ya kiwango kabisa. Yaani tangu Yanga inakuwa katika uwekezaji bora, jana ndio imeonyesha kiwango kibovu zaidi kipindi cha pili. Lakini ndio mpira ulivyo. Mpira kuna siku utamka vibaya. Jana Yanga kamka vibaya hususan kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulikosa nafasi kupitia kwa Gift Freddy, free header alikosa mwenyewe. Hatuwezi tukamlaumu. Mpira pia unahitaji kukosea. Lakini matokeo ya jana tumeyapokea kwa mikono miwili na hatuwezi tukaacha kuwapongeza APR. Wamefanya kazi kubwa, wamecheza mpira mkubwa, wametutawala hususan kipindi cha pili. Tunawapongeza. Tunarudi Dar es Salaam kuja kuangalia mipango mingine.
Nickname ya Miguel Gamondi muhitaji hapa nchini.
Wenyewe sio wanamuita profesa, lakini profesa ambaye leo master rotation ambaye leo ajui kazi yake, kazi anayejua Dosa. Dosa anakwenda kuichambua mistake ya Dar es Salaam.
Kwa mantiki ipi? Kwa mantiki ipi ukizungumza hivi?
Sikasema sasa hivi sekunde sio mimi. Kasema Yanga jana ilikuwa chini, kaona beki zimecheza ovyo. Maana yake beki zikicheza ovyo, ameshindwa, amekwenda kumkosoa mwalimu namna ambavyo timu yake ilivyofanyaje, ilivyocheza.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Ni kweli mpira mchezo wa wazi. Kwa maana hiyo namsifia Dosa, anamuona mkubwa kuliko master nani.
Hajamuona mkubwa, amezungumzia kile alichokiona uwanjani dakika 9.
Kakiona kizuri, kakiona kibaya.
Wewe ungekuwa wewe ungesema vipi?
Swali, kakiona kizuri, kakiona kibaya.
Wewe ungekuwa wewe,
Kwa maelezo ya Dosa, msitake kukimbia bwana Jafet. Kakiona kizuri, kakiona kibaya.
wewe umekionaje?
Ah, usijibu wewe. Usipeleke maiki, usikimbie.
Anamuuliza yeye.
Mimi ndio nimesema
Ngoja zamu ya kwangu mimi. Dosa mimi nawaambia kuna ushabiki na kuna uchambuzi. Dosa achague sehemu ya kuishi. Dosa hajijui kwenye Yanga sasa hivi anaishi katika upande gani. Mimi namwambia Dosa siku zote, angalie komenti zangu, mimi ni shabiki, Mimi sio mchambuzi ya kujua nani kapiga pasi nzuri, hiyo jambo la uchambuzi, na ndio maana watu wanakwenda kuangalia ball position. Huyu anatakiwa ajue kama mchambuzi tujue, kama mshabiki tufanyeje. Kazi ya mshabiki ni kushabikia na kutafuta maneno ambao ya faraja juu ya timu yake. Mwanzo alizungumza vizuri Dosa akasema sisi tunakubaliana na matokeo. Sikiza, Dosa anasema sisi tunakubaliana na matokeo, tunarudi nyumbani kwenda kufanyaje? Kwenda kujipanga. Full stop. Shabiki alikuwa amemaliza. Hii kazi ya kina Mbwaduke achana nayo Dosa. Leo unaposema timu imecheza vibaya, Gift Fred sio kachezaje? Gift Fred ni mchezaji ambaye Ally Kamwe kwa maneno yake alizungumza, ametoka katika taifa la Uganda mpaka kwenye national team yupo. Waliongopewa wakakubali hawa. Dosa, unataka kuishi wapi? Kwenye uchambuzi au unataka kuishi kwenye ushabiki? Jibu alafu nipe mic zangu.
Huyu hajanielewa vizuri. Ngoja basi.
Dosa, no.
Changanya mambo Kisugu, hujaelewa kweli, hujamuelewa.
Huyu kaniuliza jana timu ilikuwa nani loss gani, nikamwambia beki za nyuma na midfield.
Kazi yako
Nisikiliza basi taratibu. Unajua, ngoja basi.
hiyo, kazi ya mwalimu Dosa, we shabiki.
Mimi sio mpiga kelele kama wewe. Mimi sipigi kelele.
Huyu kafika form 6 ya sasa nini?
Brother, mpira ni mchezo wa wazi.
Maneno mengi mengi mengi.
Sote tumeona Yanga imezidiwa sehemu gani. Hizi taarifa hata ukimuuliza Ally Kamwe atakwambia kuna maeneo tulizidiwa.
Kama hujui kama kocha.
Sijui umeelewa? Mtu wote anajua kwamba jana midfield imetuzingua. Jana beki na nizi imetuzingua. Lakini ndo mambo ya kimpira. Mpira kuna siku lazima ukosee.
KISUGU, wewe ni mzazi, nyumbani si una watoto wengi?
Wengi tu.
Watatu.
Mtoto akija amepewa kazi ya nyumbani na anahitaji msaada wa baba kusaidia, wewe huwa unajishughulisha vipi?
Namsaidia kama baba.
Homework.
Saidia. Akienda katika kile ambacho wewe umemsaidia na akarudi amekikosa, akirudi utamsaidia vipi?
Maana yake nitatafuta namna ambavyo kumsaidia zaidi aweze kufika malengo.
Yatakuwa ni masahihisho, si ndivyo, ya kile alichokosea.
Ndio. Sawa.
Dosa amekosea wapi?
Dosa
Bwana, swali zuri sana hapa.
alipokosea, shida ajui wapi alipo. Na hii sio Dosa.
Tuko station hapa.
Maana yangu kuna pati ya mshabiki na kuna pati ya nani? Ya mchambuzi. Nini maana ya ushabiki na nini maana ya uchambuzi? Mchambuzi anataka kuangalia kasoro zilizotokea. Shabiki ni yule anayeshabikia ambaye hawezi kukitoa kasoro kile ambacho anafanyaje? Anashabikia. Kama kasoro zipo watatafutana kwenye siri, wataongea bana pale tulichemka. Si umenielewa vizuri? Unachokipenda huwezi ukakianika hadharani kwa mabaya.
KISUGU, hapo hapo nikukatishe. Nahodha ndio mwongozaji wa chombo, aidha ni cha majini au angani au ardhini. Anapoona jahazi lake linakwenda ubeni ubeni, anachopaswa kukifanya ni kipi kwa abiria wake?
Ameshakifanya jana Gamondi, anasema wachezaji wake wengi walikuwa wapo. Ndio naoza wa Yanga.
Hujanijibu swali. Anachopaswa kukifanya ni nini?
Nasema hivi, alichopaswa kukifanya naoza ndicho amekifanya jana Gamondi, kwa kuona timu yake imetoka kwenye mashindano kwa sababu wachezaji wengi hawamo.
Kwenye hilo hilo swali nilouliza, ikitokea wewe utafanya nini ikiwa wewe ni nahodha?
Utatafuta namna ya kuliongoza jahazi lako. Na sijajua swali lako limeegemea kwenye namna gani. Naweza nikajibu zaidi akaa nikakosea zaidi, ama naweza nikajibu tofauti na ambavyo wewe unahitaji kujibiwa.
Kile unachokijibu wewe ukiona ni sahihi, sisi tutakipokea na tutauliza kulingana na kile utakachokijibu.
Basi niulize kuhusu football kwa sababu hapa tunazungumzia football. Achana mambo ya nahodha, achana mambo ya majahazi. Niulize kuhusu football.
Nikuulize kuhusu football.
Yeah.
Babakari umemuona?
Babakari nimemsikia, sijamuona.
Hujamuona? Zanzibar ameshaingia yule mwana.
Sawa, sawa.
Wenyewe wanakuambia kwamba ametua tu bwawa la Mtera limejaa. Siasa za mpira hizi zina mambo mengi.
Umeshasema siasa. Tafsiri neno siasa wengi wao wanasema ni mchezo mchafu. Kwa maana hiyo Simba ametuchezea mchezo mchafu. Unataka kutuaminisha hivyo?
Wewe sasa umesema
Wewe umesema siasa na mimi natafsiri siasa ni mchezo mchafu.
hiyo ni nyongeza ya kile ambacho umekisema.
Na mimi nakuongezea, kama itakuwa siasa ni mchezo mchafu, basi Simba amefanya mchezo mchafu.
Uchafu wa siasa uko wapi?
Haupo. Kwa sababu siasa moja na maisha tu ya mwanadamu, hakuna mchezo mchafu kwenye siasa, hakuna. Ni maneno tu ambayo wauni wanakaa kama kina Dosa wanazungumza. Lakini na mimi siasa ni maisha tu ya mwanadamu, sio mchezo mchafu. Sio. Hii naikataa kwa 100%. Ukweli uko hivi. Hata mimi leo KISUGU nikijua huku mbele ninakokwenda nakutana na Tyson siendi kama lengo kwenda kupigana.
Hapa una Babaka, hapa una Kramo, hapa una Saido Ntibazonkiza, hapa una Firi, hapa una Bareke, hapa chini kabisa una bwana mdogo Hussein Kazi. Hata mimi siendi. Hawa wana akili wewe. Kwa sababu wanajua kabisa wanaume tumeshawapiga, wana hasira na sisi. Unajua mimi babu yangu alikuwa mwindaji.
Babu yako
Babu yangu alikuwa mwindaji. Siku moja alivyokaa juu ya mti, nia yake kuwinda, saa 11 anamvizia, anajua labda atakuja hapa vinyamanyama vya kuliwa, anamkuta simba anakuja.
hiyo yupo juu ya mti.
Yuko juu ya mti. Kuangalia katika mti kwenye kigogo, simba pale ndo kaegesha. Simba anakoroma pale. Hata anafikiria babu, hapa nitashukaje kwenda kumuona mjukuu wangu Kisugu? Na simba hatoki, na unamjua balaa la simba. Alichofanya babu yangu akachukua ganda la mti, ile mti ule akakata pop, akatemsha lile tawi. Sio unaelewa vizuri? Alipotemsha simba akastuka, akapiga hatua moja mbili, simba mwanaume akasimama, akajua mimi kilichonistua hapa ni baba simba anarudi. Kuja kuangalia kilichomkimbiza nini? Si umeelewa vizuri? Hawa sisi wanajua wana deni letu kubwa. Hawa sio wametupiga tano. Walivyoangalia furu nondo mkoko wa Simba ile, wakaangalia hapo kuna Baka. Unajua unapomzungumzia Bakari, mimi namuita Bakari yule. Miezi miwili iliyopita unajua Cristiano Ronaldo mipira 7 kwenda.
Mipira
7 kila keka kifuani mwanaume anaichukua anaanza. Kila kichukua kama unabisha picha sisi hapa Juma, hebu fungua mwanangu, fungua muone. Mwanaume anacheza na nani yule Cristiano Ronaldo. Hawa Yanga wana akili bwana. Haki ya Mungu. Mimi Yanga nawasifia.
kwa kuondoka kwenye michuano.
Kuna muda mwanadamu mwenye akili timamu, epusha nafsi yako. Yanga amejiepusha nafsi yako. Mwenyewe anasema historia, wana miaka zaidi ya 5 kwa maelezo yake hawajakula tatu, si ndio? Jana kilosababisha wale tatu ni wameona hapa kuna mnyama. Wamekula chochoro, ongeleni mmerudi nitaenda kuwapokea.
Sasa unamsikia anachokizungumza.
Tunaingia saa 7 mchana. Saa 7 mchana tunaingia.